Hapa ni ushirika wa Ashanti Group, wao tunaona wanajihusisha na bidhaa mbalimbali pia kama unavyotazama. Nani mzungumzaji hapa mama zangu? Hongereni sana. Karibu uweze kujitambulisha, unaitwa nani?
Haya, asante. Kwa jina naitwa Asha Twahiri Rashidi, natokea Shehia kwa Mtumwajeni. Ni kina mama ambao tunajishughulisha na utengenezaji wa sabuni za maji. Tunatengeneza dawa za sinki zenye kutu, hii hapa nyeupe. Tunatengeneza dawa za kusafisha choo ambazo kama unaondoa ule ukungu wa kijani na kukata harufu mbaya chooni. Tunatengeneza shampoo kwa ajili ya nywele na kutoa mabarango kichwani. Vile vile tunatengeneza sabuni za kuoshea vyombo, magari. Tunauza asali na juisi za kawaida.
Nini ambacho kimewahamasisha sasa kuja leo kwenye maonesho haya ambayo ni ndiyo Mwenge wa Uhuru huko hapa?
Kilichotuhamasisha hii ni shughuli yetu sisi wote tukiwa kama wajasiriamali tunatakiwa kushiriki mambo mbalimbali ya serikali, na serikali ndio inatuwezesha mambo ya mikopo na nini na kila kitu. Hayo kama inatuwezesha hivyo, kwa nini tusifanye na sisi tukaonyesha juhudi zetu katika serikali yetu? Ndio tumeamua kushirikiana na wakuu wetu wa wilaya, wafanyakazi wa wilaya na wajasiriamali wote kwa ujumla.
Mtu anawapataje?
Hatupata kitutafuta sisi hapo kama vile Ashanti Group ushirika wilayani tunapatikana, vile vile tuko kwa Mtumwajeni, kwa share kwa Mtumwajeni tunapatikana.
Kwa hiyo ofisi zenu ziko pale.
Ipo pale.
Mimi nikushukuru sana.
Pia nafundisha wajasiriamali mbalimbali kwa sababu mimi nisomea kozi hii, nafundisha vikundi mbalimbali wanaonihitaji na wafundisha bidhaa hizi kutengeneza.
Sawa, asante sana mama.
Haya, asante.
Na mtazamaji, wajasiriamali hawa, lakini pia kama unavyoona hapa mbele yangu kuna chaza pia na bidhaa zingine ambazo zinapatikana. Moja ya vitu ambavyo ni vya msingi, chaza ni mazao ya baharini na inatumika kama chakula pia, na mbali na kutumika kama chakula, kuwa hapa ni kushajiisha swala zima la uchumi wa bluu ambayo ndio sera ya Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ikiwa inaendelea kuchapuza vizuri kabisa. Mama, nani ninazungumza naye hapa? Karibu uweze kujitambulisha.
Kwa jina naitwa Huda Jumanaso, mimi mvuvi wa Chaza, Chaza mpya ya ng'ombe. Tunashughulika na uvuvi wa chaza kwenye bahari kuu. Ni chakula kinachotumika tena kizuri, kitamu sana. Unapika mchuzi, ukitaka pilau pia unapika, au kama utakula hivi hivi unatia na kiungo hicho, unachapua unakula. Hizi zishachemshwa na zishachemshwa uzuri, kusema ukweli zishachemshwa, isipokuwa tu unatia kiungo hichi kuchapua chapua pilipili ukali ukali.
Hizi tayari zimechemshwa.
Ukitaka kula hivi hivi, ukitaka kwa mchuzi unapika, utolee ugali, wali, muhogo, chochote unachotaka. Hata
Kiongozi wa mbio za Mwenge akipita hapa lazima muonjeshe kidogo.
hakuna tatizo, ataonja. Ndio tushazoea sisi au viongozi tunakuwa tunaonjesha kidogo.
Na huku mbele kuna nini?
Huku mpe muhusika, kuna mifuko mpe azungumze zaidi huyu hapa.
Sawa, mama wewe unakupataje?
Mimi unanipata Mwembeladu ndo napoishi, lakini tunavua katika bahari kuu tukitokea Kilimani, bahari ya Kilimani.
Sawa, asante sana mama.
Asante.
Naam, huku nimeambiwa hii ni nini mama? Mifuko.
Hiyo ni mifuko. Mimi jina langu Husu Masaidi.
Jina lako?
Tunatengeneza mifuko ya kupimia chakula na vifuko vya dawa vya kutia vidonge vya dawa kwa kutumia rasilimali ya kava za skuli, na hii twatumia karatasi ya A4.
Nani alikufundisha hivi au ni mambo ambayo umekuwa wewe mwenyewe unajifunza?
Ndiyo jasiriamali, tulifungua tu mfuko kutoka Kenya, tukasema kwani nasi hatuwezi? Kwa hivyo tukaweza kufanya nasi kama inayotoka Kenya. Kwa hivyo tunafanya kwa mkono vyote hivyo, tunatumia mkasi na karatasi za skuli, kava za skuli.
Na kikundi chenu tayari mmesajili?
Tumesajili, tumefungua akaunti, tuna mambo yote kwa kweli ya serikali na vitambulisho tunavyo vya baraza la mji.
Sawa. Na mtu anawapataje anataka bidhaa hizi labda kuagiza kwa wingi zaidi? Hebu tuambie mtu anawapataje?
Si atatupata kwenye namba za simu hizo hapo tulizoziweka, ili akitupigia moja kwa moja anatupata katika kikundi chetu.
Naam, kikundi chenu kinaitwa vipi?
Chaza Mpya ipo hapo chini.
Oho, Chaza Mpya.
Mpya.
Kwa hiyo wote nyie ni wavuvi wa chaza lakini mmegawanyika.
Sisi ni wavuvi wa chaza. Hizi zote ni ya vikundi. Tukitoka pwani season imekwisha, tunafanya kazi za mikono. Ndio.
Sawa,
Yote ni mambo ya chaza mpya haya yote, sabuni hizi, kila kitu, kwa sababu tukishamaliza season ya pwani tunafanya kazi za mikono kwa kujiendesha kimaisha.
Sawa, asante sana.
Aha.
Na mtazamaji wa jasiriamali hawa ambao kimsingi wao wamefika hapa kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao, lakini nilikuwa na viongozi pia ambao kimsingi na wao wamezungumza katika mbio hizi za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2022. Kama unavyofahamu, hapa ndipo Mwenge ambapo utalala, kwa maana ya mkesha wa Mwenge utakuwa hapa, shughuli mbalimbali zitaendelea hapa, na hii tu ni shughuli ya biashara ambayo kimsingi inasimamiwa na wajasiriamali mbalimbali kutoka katika wilaya hii ya mjini, lakini pia kutoka katika maeneo ya mkoa huu wa mjini. Hizi ni shamra shamra za mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2022.